Kwa hiyo katika awamu hii ya serikali ya awamu ya tano ambayo imefanya jitihada kubwa sana katika kufufua miundombinu mbalimbali ambayo kwa muda mrefu sana ilikuwa imekufa, ilikuwa haifanyi kazi, na mojawapo ya miundombinu ambayo imefufuliwa sana, imefufuliwa na sasa hivi tunaona serikali ya awamu ya tano imefanya jitihada kubwa sana ya kufufua miundombinu hiyo ni reli. Reli ya kaskazini kuanzia Dar es Salaam kupitia Tanga, Kilimanjaro mpaka Arusha ni miundombinu ambayo sasa hivi inaweza na imekwisha anza kuinua uchumi wa mikoa hii ya kanda ya kaskazini. Utaona kwamba viwanda kama vile vinavyochukua bidhaa ambazo nimezitaja, chukulie mfano tu kule Tanga, simenti inayozalishwa na viwanda vile vikubwa vilivyopo mkoani Tanga imekuwa ikitumiwa sana na reli hii iliyofufuliwa kusafirishwa. Na uzuri wa reli hii ni kwamba kwanza ni rahisi katika kusafirisha, sio gharama kubwa kama ambavyo zamani wazalishaji wa bidhaa hizi walikuwa wakiingia gharama kubwa, lakini pia ni uhakika, gharama ni sio kubwa, lakini pia ni ya usafirishaji wake na uhakika, lakini pia unaweza ukasafirisha kiwango kikubwa kwa wakati mmoja wa bidhaa hizo kutoka kwenye mzalishaji kupeleka sokoni. Kwa hiyo uzalishaji wa bidhaa za kutoka mkoa wa Tanga kwenda katika mikoa jirani na kuelekea Dar es Salaam imenufaika sana kutokana na ufufuaji wa reli hii ya kaskazini. Na mfano ni hiyo ya viwanda kama vile vya simenti, lakini pia hata katani imekuwa ikisafirishwa. Ukija katika mkoa wetu viwanda kama hivyo nilivyovitaja vya bia, vya vinywaji baridi kama soda na maji na vingine pia vimepata faida hiyo. Kwa hiyo utaona kabisa kwamba ufufuaji wa reli hii utasaidia sana katika kusafirisha na kuinua kipato au vipato vya sio tu kwa wale ambao ni wawekezaji, lakini pia hata wale wananchi wadogo wadogo, kwa sababu ukijaribu kuangalia katika maeneo yote ambayo reli hii inapita, wananchi wamekuwa wakinufaika katika kuuza pia bidhaa ndogo ndogo, hasa vyakula na bidhaa nyingine kwa wasafiri. Kwa hiyo inasaidia pia kuinua kipato cha mtu wa kawaida, na hii ndio tunasema kunakuwa kuna ile multiplier effect. Kuna matokeo ambayo yanaweza kusambaa kutoka kwenye mtu wa juu kabisa au mzalishaji wa kwanza hadi mzalishaji au mtumiaji wa mwisho. Kwa hiyo katika kujibu pia swali lako kwamba je, hivi sasa kuna wawekezaji wowote ambao wamekwisha jitokeza kutokana na uwepo wa fursa hii ya ufufuaji wa reli, mwekezaji, labda kwa faida ya wasikilizaji wetu, mwekezaji huwa hafanyi uamuzi wa kuwekeza mara moja. Yaani sio swala la kipindi cha mwezi mmoja tu kwamba reli imeshafunguliwa au imefufuliwa, mwekezaji anakuja kuwekeza mwezi huo huo. Huwa kuna vitu vingi sana huwa anaviangalia. Kwanza ni miundombinu, lakini pili ni upatikanaji wa malighafi, lakini tatu huwa wanaangalia pia soko. Soko, je, wakianzisha viwanda au uzalishaji wa vitu hivyo wanavyotarajia, soko lake lipo. Kwa hiyo mpaka katika kipindi hiki ambacho reli imefufuliwa, Bado hawajajitokeza wawekezaji, japokuwa tunajua kabisa kwamba kuna ambao wameonyesha nia ya kuja kuwekeza katika mikoa hii, ambapo mojawapo ya sababu walioizingatia ni uboreshaji wa miundombinu pamoja na sababu nyingine ambazo wao wameziona zinafaa katika mikoa hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.